Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Zari the Boss Lady, mzazi mwenzake na msanii Diamond Platnumz, bana, siku ya leo ameamua kumshauri msanii Diamond Platnumz baada tu ya kuona stories zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha msanii Diamond Platnumz kuhitaji kuoa. Tulishuhudia baada tu ya Diamond Platnumz kuelekea huko Lagos nchini Nigeria kwa ajili tu ya kuhudhuria ndoa ya Jux pamoja na Priscilla. Basi Diamond alionekana kuvutiwa sana na mwigizaji maarufu ambaye anajulikana kwa jina la Diana Eneje wa huko nchini Nigeria, na watu wengi wakawa wanadai msanii Diamond Platnumz ameendana zaidi na huyo mwanadada Diana Eneje, kwani ukimwangalia namna ambavyo alivyo, lakini pia shepu lake lilivyokaa, basi moja kwa moja watu wengi wakawa wanatamani hii iwe couple. Sasa baada ya hizo story kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii na Diamond Platnumz kutangaza waziwazi kuwa akitaka kuoa basi ataoa Mnigeria, basi watu wengi mbalimbali wamejitokeza kwa ajili tu ya kumpa ushauri msanii Diamond Platnumz. Mashabiki wengine wakiwa wanadai bana, wa Nigeria ni wachawi sana na Diamond atakapojiingiza katika huo mtego basi hawezi kutoka wala kunasuka, na hiyo tabia yake ya kurukaruka na wanawake basi ni lazima tu itakomeshwa. Kama ambavyo tumefahamu au tunafahamu, wa Nigeria wamekuwa ni waigizaji maarufu sana wa filamu za kutisha tisha, na ndiyo maana watu wengi wamekariri na kudai kuwa wa Nigeria ni watu wachawi sana na ni watu ambao wanatumia ushirikina kwa kiasi kikubwa sana, na ndiyo maana Diamond Platnumz ameshauriwa na mashabiki zake kwamba atakapooa Mnigeria, atakapomuoa huyu mwigizaji wa filamu maarufu huko Nigeria Diana, basi ajiandae na ajipange kweli kweli, kwani ni watu ambao wanatumia uchawi kwa kiasi kikubwa. Mambo ya kishirikina kwao yamekuwa ni mambo ya nje nje sana. Sasa baada ya hizo story kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, siku ya leo mzazi mwenzake na msanii Diamond Platnumz, mwanamama Zari the Boss Lady, ameamua kumshauri msanii Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kama baba wa mtoto wake, lakini pia kama ex wake ambao waliwahi kuwa na mahusiano hapo nyuma. Zari ameongea na kudai kuwa kwa sasa hivi kitu ambacho Diamond Platnumz anatakiwa akifanye basi ni kuamua kutulia, aachane kabisa na ule utoto ambao alikuwa nao tangu hapo nyuma, kwa sababu Zari anadai Diamond Platnumz alikuwa na utoto mwingi sana, yani ni mwanaume ambaye hajawahi kutulia na mwanamke mmoja, yani wanawake wanamtafuta sawa, DM zimekuwa ni nyingi, lakini Diamond amekuwa ni mtu ambaye wa kuzingatia sana DM za watoto wa kike, yani anatafutwa na wadada wengi kwenye mitandao ya kijamii na wala yeye hapishani kabisa na hizo bahati, na anawatafuta na wanafanya yale ambayo yanatakiwa kufanyika. Sasa Zari ameamua kumshauri kwa sasa hivi. Ukimwangalia msanii Diamond Platnumz amekwisha zaa watoto tofauti tofauti na wanawake tofauti. Ukiangalia kwa Zari amezaa watoto wawili, kwa Tanasha mmoja, lakini pia kwa Hamisa Mobetto mmoja. Wanawake watatu tayari amekwisha wazalisha watoto wanne. Sasa ukiangalia kwa umri wa msanii Diamond Platnumz kwa sasa hivi umri wake unamruhusu yeye kuoa na akatulia kabisa katika ndoa yake. Sasa Zari akamshauri kuwa kwa sasa hivi anatakiwa atulie, lakini pia anatamani sana kumuona msanii Diamond Platnumz anaoa na kupata mwanamke ambaye atampenda kwa dhati sana, kwa sababu tunakumbuka kipindi cha nyuma Zari the Boss Lady kipindi yupo na msanii Diamond Platnumz walikuwa ni watu ambao wanapendana sana, na tulishuhudia mwanamama Zari namna ambavyo alikuwa akimpenda msanii Diamond Platnumz, basi ni namna ya tofauti, lakini Diamond baadaye alifanya makosa na Zari the Boss Lady akashindwa kabisa kumvumilia na kuamua kabisa kuachana naye, kwa sababu Diamond Platnumz alifikia hatua ya kutembea na video vixen wake, lakini pia hatua ya kutembea mpaka na watu wa karibu wa Zari the Boss Lady. Yani Zari alikuwa ni mtu mpaka anaogopa kuwatambulisha wa marafiki zake kwa msanii Diamond Platnumz, kwani alikuwa ni mwanaume ambaye hawezi kuona kitu kizuri kinapita, basi akashindwa kabisa kukizingatia. Hicho ni kitu ambacho kilimkwamisha sana Diamond kipindi hicho, na mwanamama Zari akashindwa kabisa kuvumilia na kuamua kuachana na msanii Diamond Platnumz, na kwa sasa hivi amemshauri na kudai kuwa aachane na ule utoto wake ambao alikuwa nao hapo nyuma. Kwa sasa hivi ni mtu mzima, ukiangalia ni baba wa watoto wanne. Anatakiwa kujitambua na kujielewa na aweze kutafuta mwanamke wa kumuoa ili mradi tu waanzishe familia upya. Lakini pia Zari the Boss Lady akagusia na kudai kuwa ndoa ni kitu kizuri sana katika dini ya Kiislamu, kwani ndoa ni ibada. Sasa Diamond kwa sasa hivi akioa, basi Zari anaamini kabisa mambo yake yatamuendea vizuri. Lakini kitu kingine ambacho Zari the Boss Lady alimshauri msanii Diamond Platnumz, basi amuoe mwanamke ambaye wanafanya naye career moja, yani wanafanya kazi ya aina moja, kama ambavyo kwa sasa hivi yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Zuchu. Ukiangalia Zuchu, yeye ni mwanamuziki na Diamond Platnumz ni mwanamuziki, kwa hiyo hao ni watu ambao wanaendana. Sasa Zari akamshauri kuwa Diamond endapo ataoa, basi hakikishe anaoa mwanamuziki mwenzake, kwa sababu akioa mwanamke ambaye sio mwanamuziki, basi ni lazima hiyo ndoa itawashinda, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye ataweza kumvumilia msanii Diamond Platnumz atakapotembea na mavideo vixen au atakapotembea na wafanyakazi wake ambao wanafanya kazi katika media ya Wasafi. Kama ambavyo tunafahamu, aliwahi kutembea na mfanyakazi wake wa Wasafi Media ambaye anajulikana kwa jina la Alia, na story hiyo ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii huko nyuma. Sasa huo ni ushauri mkubwa sana ambao Zari ameweza kumpatia baba wa watoto wake na kuhitaji aweze kufanya maamuzi sahihi. Kama kweli yupo serious kuoa, basi hakikisha anatafuta mwanamke ambaye wataendana, yani atafute mwanamuziki mwenzake. Lakini pia sio mbaya kwa Diamond Platnumz hapo alipo, baada tu ya kumpata mwigizaji wa filamu maarufu huko Nigeria Diana Eneje, basi tunaweza kusema pia hiyo sio mbaya, kwa sababu yule ni mwigizaji wa filamu na Diamond Platnumz yeye ni mwanamuziki, hivyo tunaweza kusema wameendana kweli kweli. Na sasa hivi tunachotakiwa kukifanya basi ni kusubiri kauli ya msanii Diamond Platnumz ambayo ataitoa baada tu ya kutoa kauli ya kwanza kuwa anakwenda kuoa Mnigeria kwa sasa hivi. Na msanii Jux kwa kiasi kikubwa sana ameweza kumhamasisha baada tu ya kumuoa mpenzi wake Priscilla. Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho kimemhamasisha pia msanii Diamond Platnumz mpaka aamue kubadilisha mawazo yake ya kuoa Tanzania na kwenda kuoa huko Nigeria. Tunaweza kusema mwanamama Zari the Boss Lady yeye hana baya, ameweza tu kutoa ushauri wake kwa baba wa watoto wake ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Kama ushauri huo atauchukua basi auchukue, lakini kama atauacha pia anaweza kuuacha, kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu katika maamuzi au katika swala zima la ndoa. Swala zima la ndoa ni swala kubwa sana ambalo Zari the Boss Lady amedai ni ibada katika dini ya Kiislamu, kwamba mwanaume akioa na mwanamke akiolewa basi wanatakiwa wafanye yale yote ambayo wameagizwa na Mwenyezi Mungu, na hicho ndio kitu kikubwa ambacho Zari ameweza kukiwasilisha siku ya leo baada tu ya ukimya wake kwa kipindi kirefu. Basi kwa mara ya kwanza baada ya kutua Tanzania ameweza kufanya interview nyingi sana pale airport na amejibu maswali kama ambavyo alikuwa anaulizwa. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama chao.